Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa. And guys, today we are at the story of David and the dad na brother yake Jefferson. So guys, today I got a call yesterday night. I got a call from daktari akaniambia kesho yake, jana niliwaahidi kuna kitu naenda kuwapatia and I want you to tell all those people wakuje, kuna kitu nawapea. So today we are here. Huyu ni brother Jefferson, brother ya David and David na daktari na bibi yake. Wale tuko hapa. So daktari, tumefika and kwanza before niulize daktari mambo,
Yes.
Poa sana.
naona mapenzi imenoga.
Tuko poa, tunashukuru.
David, how do you feel?
Yep.
How is everything?
I feel loved and everything is cool.
Everything is cool.
Yeah.
Madam, hi.
Hello.
How is your husband?
He's okay. Charming as always, sweet as always. Yeah.
So I see you're trying to cope again.
Yeah, definitely. We have to.
Actually, we are it's like we're beginning from zero.
But we really thank God at least you knew everything ilikuwa haiko vizuri and by the help of our daktari kila kitu imewekwa wazi. So daktari, ndio sasa
Yes.
Na mi bado nashangaa Rizy, kama mnajua daktari amekuita, ameita hadi huyu ya kufanya nini? Surely.
Huyu sasa ilibidi tu ni mimi ndio nilifanya akuje.
You're supposed to be here happy.
Nimwambia Rizy pia mlete. Unajua sijamaliza kukupea vitu. Sasa ni lazima angekuwa.
Ah.
Nilikwambia tu lazima akue nikumalizie kila kitu. Sasa kama leo nimewaleta hapa, kuna kitu kingine nimewaletea kitu mzuri.
achukui bibi bro. What kenye unafaa kupewa ni vitu zako.
Yeah, ndio maana amekuja.
I'm all ears.
Yeah.
Yeah.
Sasa leo niliamua tu niwaite. Kuna kitu kingine nimewaitia kitu mzuri, ndio maana nimesema niwaite hapa muone.
Really?
Yeah.
I love
Daktari.
Okay.
good news.
I also love surprises.
Yeah.
Wow.
Yes, hiyo ndio maana nimesema niwaite mkuje mjionee. Unajua mimi napenda nikisema mambo naitenda.
Yeah.
Wow.
Yes, ndio maana mimi napendanga.
And daktari uko chap chap, you are very fast.
Yes, mi yeah, napenda vitu zangu zinaenda haraka. Ndio maana jana niliwapigia simu juu niliwa promise kuna kitu nataka kuwapea.
After I got back the money, and I mean the part of the money, I trust him.
Literally, yeah. I also trust him.
Yeah, I do. Hata mama baadaye alikuwa anasema a lot of good things about him.
So
Later.
Yeah.
Oh.
Sasa hiyo ndio maana nimesema niwaite, kuna gift nataka kukupea kwa leo.
All right, let's get down to business.
We can't wait.
Yeah.
Ni huku.
Ni huku.
Oh, okay.
Yeah.
And why are you so gloomy?
I'm wondering.
Ingekuwa ni wewe ungekuwa hapa.
No, it's kind of weird.
Hii ni ile unasikiaga mtu anakutoa tonge kinywani ama mdomoni.
Unajua ni vizuri. Mimi mambo zangu napenda nikianza mambo sipendi kuacha, sitaki niache nusu.
Yeah.
Lakini huyu ni kijana mdogo, why would he do that? I expect akue focused.
Yeah. Unajua sasa
A lot of young people.
Hata
mwenye mume.
Riz, I believe you're also young. Are you married?
yeah. No, I'm not married. But I hope very soon I'll find my soulmate.
That's nice. I think definitely you're so pretty. Definitely you will.
Thank you so much.
But niko so shocked by a 20-year-old boy or a man would do that.
Actually, we are the same. I'm the same age with him.
Really, I think you should kind of advise these guys.
Yeah.
Babu, nimemlea.
You see, the young people of today, they lack morals.
I think I've tried.
Morals like him. But then again, I realized that I cannot blame him that much.
But maybe it's your kid brother.
I cannot blame him that much because it is the sin of the fathers. Because you see, now the father had confirmed,
No, but it's your kid father.
We will see what daktari is going to tell us because
yeah, the father had confirmed that he was the mastermind behind everything. Yeah, so yeah, the only problem I have with him is that he played along. He allowed himself, his stupid self, to
Unajua unaona hizi vitu ambaye anafanya sio yeye.
be lured into all this. Yeah.
hata uko na neighbor.
Lakini Rizy, after this unafaa kumpea good advice.
So we have neighbors around.
Yeah, try mentor him.
Ui, ui jamaa.
At least akue close to you, to what you're doing, helping the society, giving back to the society, you know? Yeah, it's better.
So meaning we have main road up.
Yeah.
Yeah. Main road iko hapa.
This is beautiful, right?
Beautiful, beautiful.
Daktari, kwani tunaenda wapi? Are we going to visit a forest or something?
So this is the
Nini hiyo? So hadi ulikuwa unajua hiyo shamba?
What place?
Yeah.
Wow.
Ndio vitu nilikuwa nimewaitia.
Okay, ni shamba nani? I don't get it. This is pretty.
Ya yenu.
This is beautiful.
Shamba we came to see and Shamba is here. All right, all right.
Wow, this is nice.
Shamba bado tunaweza shongeni hivi, tunaweza enda hivi kidogo.
Hivi quarter.
Tunaweza songa hivi. Ninahisi ni kama hapa mbele Kama kuna dawa.
Kuna nini? Nini hiyo?
Dawa.
Dawa aje?
Ni kama huyu jamaa aliweka dawa.
So daktari, nikuulize.
Yes.
So this land is not safe.
Yeah.
So sisi wenyewe tuko safe.
Kama mko na mimi mko safe.
But daktari, surely.
Okay, so shamba ni ya nani yetu?
Shamba ni yenu.
Shamba ni yenu, but
Lakini vile nahisia kuna dawa iko ndani.
And also it's not under your name. Si mnajua?
Yes, kuna dawa iko ndani.
Na unasema na tushakanyaga. Surely.
Itawaumiza juu already nilishakutia.
Daktari, wacha nikuwekee hii.
Yes.
Ndio.
Already nilishakukupea dawa ambayo nilishakukata nayo.
Kike vizuri.
Nilishakutengeneza already. Sasa hakuna kitu ambayo inaweza kukufanyikia.
Ah,
Yes, kuna kitu ambayo inaweza kukufanyikia.
Kuanzia hapa hivi.
Inatoka pale.
Okay. From that fence.
Yeah.
Oh, it's big.
Yeah, it's a nice one by the way.
Hadi pale.
Hata hapo unaweza lima.
However, how much you are very mean, you're also very creative. And I like that. Huh?
This is beautiful.
Yeah, this is good.
So this man came and akanunua shamba and he never told you like shamba iko wapi.
No, okay, I'm just even mesmerized. Niko surprised yani this is huge gigantic.
Sasa daktari, mbona yule ako mbali hivyo?
Yes. Si nikwambia hapa kuna dawa.
Ako na dawa yeye?
Penye amesimama hapo kuna dawa.
Na sasa hata yeye alikuwa anajua dawa iko hapo.
Atakosaje kujua na hizi ni vitu anafanya na babake.
Sasa wewe mbona unatuleta kwa vitu mbaya?
Mbona unaleta hivyo?
Mbona hukusema unajua kuna kitu imewekwa?
Hiyo ilikuwa ya kumpoteza ile time anakuja ndio kichwa yake changanyikiwe kabisa, anapotea kabisa. Hiyo dawa inamchanganya.
The evil in you, I tell you. Nevertheless, you are here already, daktari.
Yes.
Please, whatever you have to do,
Nipoteze
But hiyo yote ilikuwa kazi ya mzae.
Get down to it.
But you knew everything.
My dad was the one. Yes.
And you ignored kuambia hata mwenye ulikuwa unalala na yeye.
Yes. True.
Reason?
My dad.
You need to see the audacity in his face.
Your dad?
Yes.
Your dad alikwambia usimwambie.
Yes.
Sasa na wewe ukasikiza baba yako.
Yes.
Na sasa umekuja kutuonyesha aje hivyo?
So akikwambia uende ujiue utajua. Eh?
Unakuja kutuonyesha before daktari aseme, mbona ungesema?
Jeff, babaka akikwambia uende ujiue utajua. Because you're saying your dad.
You're barely 20.
Yani unajua plan yenye alikuwa na, yes. Plan yenye alikuwa nayo.
Tusaidie utoe hizo vitu tafadhali.
Alikuwa na plan ya kukupoteza kabisa. Alikuwa na plan ya kukupoteza.
So hizo vitu waga zinachimbwa ama zinafanywa aje?
Acha tuone
Okay, daktari, do your thing.
Watu siku hizi wanajua kujifunga na madawa ndio kitu kifanyike bwana.
Sasa kuna audacity. Anajua vitu zote but he's still bringing us here.
Hata kuingia hapo pia utajiletea shida.
Usiingie ndani, usiingie ndani, usiingie ndani.
I just can't wait for all these things to get done with manze na tuanze kufanya biashara. Because I'm thinking this is a place by the what can we do here?
Nimepata dawa.
Umepata?
Nimepata dawa. Nimepata dawa.
Ni kitu imemea ama ni nini?
Ni chupa.
Chupa ime
Ameweka dawa ndani.
Wa?
And nilikuwa nimemfungianga ndani.
So what should we do?
Ulikuwa umemfunga?
Eh.
Jesus.
Ai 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 ai.
Hii ndio dawa.
Wa?
Na ulikuwa unataka kuwaua mbona?
Ilikuwa ya kumuua, ilikuwa ya kumpoteza, kumuingiza ndani apotee, macho yake ifunge kabisa.
Naona ulikuwa unataka kumuua. Mbona ananipinga?
Kwa nini ulikuwa unafanyia mwingine hivyo?
Nimesema all this iko behind my dad. Me and my dad.
But you knew everything.
Yes.
Ulikuwa unampenda ama ulikuwa unamtumia?
Nilikuwa namtumia kupata pesa.
That's not love. That's not love.
Ulikuwa unanitumia aje?
Love should be genuine.
Sasa unaona alikuwa amekufunga.
So ni mimi niko huko ndani.
Yes, unaona vile ameifunga.
But things of the spirit are very funny.
Watu wanaikwangwa mandani ya machupa. Kama you guys, you're not even keen.
Ai, mimi hiyo kitu jameni staki. Daktari, umesema ushatutengeneza?
Mimi niwatengeneza.
But daktari, haikuwa ni muwe, ilikuwa ni muwe juu alikuwa na watoto wangu.
Niwatengeneza.
My two.
Acha kudanganya na si umesema it's your dad.
Yes, my dad alikuwa behind
Unajua
Na daktari kama amekwambia
this, but
mimi kama
Sasa ni
si ati nilikuwa nataka kumuua.
ulikuwa
nimesema kitu ninaona.
confused.
Nadhani hatujui.
Unaona? Ninaona. Ninaona. Unajua plani yako ilikuwa ukishaamua kufunga mtu hivi, eh? Ninaona.
Hakuna mtu anataka kugonga, mbona unatoroka?
So daktari, from here what are we going to do? Itafanywa aje?
I mean,
Because if there is spell,
lazima niifungue na niichome.
So ukifungua wewe kiwewe utakuwaje?
Hakuna kitu kinaweza nifanyikia mbaya. Hakuna kitu kinaweza nifanyikia mbaya.
Mbona unatoroka? No one wants to harm you.
Hakuna kitu kinaweza nifanyikia mbaya.
Tumekuja hapa na peace.
Mimi saa zingine naweza wish hata vitu kama hizo zikifunguliwa wao ndio waweke huko ndani na watupe mahali hata iwezi patikana.
Hata vile leo anakaa confused, I think ndio zimeanza kumrudia.
Because surely what are all this?
Songa inakupoint utakuwa mbaya.
What?
Hakuna kitu kinaweza kufanyikia wewe.
Wewe unashinda ukitutishia aje?
Hakuna, nishawatengeneza.
Na anafanya nini huyu?
So unajua saizi power zake zote ziko hapa.
Mbona anafanya hivi?
Vile power yako iko, power yao iko hapa. So already hii kitu nikifungua, ninaomba kitu moja, kama unajua hii kitu nikifungua